Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Ya Tanzanite yanayokadiriwa kuwa na thamani ya mabilioni ya shilingi inadaiwa kuyeyuka na serikali imewataka wamiliki wa migodi ya Tanzanite huko Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara kueleza yaliko kabla haijawachukulia hatua za kisheria. Serikali imesema haijaonyeshwa kama yameuzwa nchini au nje ya nchi kwa kuwa hakuna nyaraka wala kumbukumbu zinazoonyesha yameuzwa katika masoko ya madini nchini. Wamiliki hao wa migodi na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wa madini ya Tanzanite jijini Arusha wanadaiwa kuihujumu serikali ya Rais John Magufuli kwa kuficha madini hayo majumbani mwao ama kufanya biashara haramu njia ya panya nje ya nchi na kufanya serikali kukosa mapato na wao kujinufaisha. Ofisa madini mfawidhi mkazi wa kanda ya Mererani Daudi Ntalima amesema nchi inahujumiwa na wafanyabiashara wakubwa wa Tanzanite. Alieleza kuwa kuna genge la wafanyabiashara wakubwa 25 waliowataja kwa majina wanahifadhiwa, wanaoihujumu serikali katika biashara hiyo na kuikosesha mapato mengi. Alisema genge hilo linahusisha wafanyabiashara wenye asili ya Kiasia na wengine wazawa ambao wanakaa vikao katika hoteli kubwa za Arusha kupanga namna ya kuihujumu serikali kwa kushusha thamani ya Tanzanite kwa kuficha madini hayo majumbani na wengine kusafirisha nje kwa njia za panya na kuifanya serikali kukosa mapato. Kumbuka hii ni Jamvi Online TV na usiache kutoa maoni yako juu ya hiki ambacho tumekuletea siku hii ya leo. Mimi ni Zuleha Isa, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.